Poleni sana. Ngoja tukamwite dokta anakuja ili afanye vipimo zaidi.
Asante sana.
Haya.
Pole mwana. Itakuwa sawa, usijali. Allah. Usijali, itakuwa sawa.
Okay. Naweza mkanipisha nikaendelea na matibabu.
Atakuwa sawa mwanangu, si ndio?
Ya.
Sasa hivi
Salama, karibu.
samahani, mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa naomba kazi ya kusuka. Mimi ni msusi, nasuka nywele za aina zote.
Ah. Sasa hapo mwenyewe ametoka. Acha namba yako ya simu, akirudi atakupigia.
Halo, James. Unasema? Mama anaumwa? Aya, sawa, nakuja sasa hivi. Aya.
Makubwa. Sasa bila kuaga.
Okay, hey, stop Feti. Stop. Nakuona mama Kija, mama Kijacho. Nina mbinu moja. Endapo mtoto huyo atazaliwa wa kiume, basi mpe jina la Chidi, mwite Shera Chidi, Chidi Chidi Benz.
Wewe umejuaje kama mimi ni mjamzito?
Alifichiki, alifichiki, pembe la ng'ombe halifichiki, oh, halifichiki. Nikwambie kitu Feti usichokijua duniani mpaka huko kwenye dunia zingine, mimba ni kama pembe la ng'ombe tu linachomoza, huwezi ukalificha kamwe, never.
Tafadhali naomba usimwambie mtu.
Kama nikiweza, lakini bye.
Tafadhali naomba usimwambie mtu.
Feti. Yaani mnakumbatiana mchana kweupe. Hamuogopi hata mwezi mtukufu wa Ramadhani? Astaghfirullah.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Hali ya mtoto anaendeleaje?
Ipo dini mume wangu.
Na huyu naye amefuata nini hapa?
Mume wangu, hayo tutaongea nyumbani.
Sihitaji kumuona hapa. Tafadhali naomba aondoke.
Hali ya mgonjwa sio mbaya sana, lakini pia sio nzuri. Hivyo kuna dawa ambazo tulipaswa kumpatia na hapa hospitalini kwetu hazipo. Sasa hizi hapa, naweza kwenda kuzichukua alafu nitazileta.
Dokta, 27,000? Ni dawa za aina gani hizo dokta?
Tazilipia mimi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hapana.
Mume wangu.
Feti, wewe ni binti wa Kiislamu na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini unafanya uasherati mchana kweupe, unakumbatiana na wanaume. Hebu badilika, ishi maisha ya binti wa Kiislamu anavyopata kuishi, lakini sio hivyo unavyovifanya.
Jamani, nimechoka. Nimechoka, yani kila siku Feti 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 Feti. Mbona mnanisema sema sana jamani? Hebu niacheni niishi na maisha yangu. Kwa nini mnanifuata fuata? Yaani mpaka hata kitoto kidogo kinakuwa kinisimamisha kinanijibu kinavyojisikia chenyewe. Hebu nipumzisheni na mimi jamani. Zambi zambi zangu na nyinyi bakeni na utakatifu wenu. Kila mmoja afanye maisha yake. Kwa nini tunazidi kufuatiliana jamani?
Watu wanakupenda ndio maana wanakwambia. Wangeweza kukuacha hivyo hivyo, ila kwa nini wanakulilia ubadilike? Wanakupenda. Badilika Feti.
Hapana. Siko tayari kabisa. Siko radhi kupokea hii pesa ya huyu mwanaharamu. Siko tayari kabisa kuhusu ile kuchukua pesa ya Pamela mimi.
Hatuna namna mume wangu. Kwa sasa hivi tuangalie kwanza hali ya mtoto inaendeleaje. Na hata hivyo Pamela alinifuata nyumbani kuniomba msamaha. Amekiri kwamba amekosea na anataka nimsamehe ili mambo yote yaishe. Hata hivyo mume wangu, wewe na Pamela hamna mahusiano yoyote. Kwa sidhani kama pesa yake itakuwa na uharamu wowote kwetu sisi.
Yaani badala ya kutafuta dawa za mtoto mnaishia kulumbana tu. Hali ya mtoto ni mbaya. Au kuna shida gani?
Feti, naomba unisikilize kwa umakini. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Pia umebarikiwa. Uzuri wako umekuwa ni kivutio tosha kwenye maisha yangu. Na isitoshe, mimi niko hapa. Nataka mimi niwe mpenzi wangu. Na nataka nikuahidi tu, nitakuwa niko tayari kubadilisha maisha yenu na hata wewe kubadilisha kabisa kuwa na mtazamo mwingine tofauti na mtazamo ambao uko nao. Yeah.
Umefunga?
Ndio.
Ndio, mimi nimefunga. Mbona umeuliza hivyo?
Sasa kama umefunga kwa nini unawatongoza watu?
Feti, kuna msemo unasema chelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Na mimi nimeona nikwambie ukweli, hii ni fursa. Ndio maana nikaamua kukufuata. Nataka tu kuondoe hofu. Mimi nataka nikuoe.
Sikiza nikwambie kaka, sikutaki, sikuhitaji. Huna hadhi ya kuwa na mimi. Alafu kitu kingine, sawa kama unavyosema unanitaka mimi. Haya, mimi mwembamba, wewe mwembamba. Haya, huyo mtoto tunayekuja kumzaa atakuwa ni mtoto aina gani?
Feti, unajua duniani hapa kuna kila aina ya viumbe na kuna kila aina ya mimea. Kuna mimea membamba na kuna mimea minene. Kuna wanyama wembamba na kuna wanyama wanene. Pia kuna binadamu wembamba na kuna binadamu wanene. Wembamba wangu usikupelekee wewe kufikiria kwamba tutapata mtoto wa aina gani. Hiyo si sababu. Unajua Mungu ndo anayepanga. Mnaweza mkawa wembamba wote, lakini tukaja tukapata mtoto ambaye atakuwa na afya kutuzidi sisi.
Cha kukusaidia tu kijana, katafute kazi ufanye. Siwezi kuwa na wewe. Yaani mimi wanaume ambao wanaweza wakaendana na mimi, yaani mimi wanaume ambao ninawahitaji kwenye maisha yangu. Kaka, huna hadhi ya kuwa na mimi. Wanaume ninaowahitaji mimi ni watu wazima, yaani wale vibabu ndio wanaonifaa mimi na ndio ninaowataka kwenye maisha yangu, lakini sio wewe. Sina muda wa kupasuana vichwa kwa sababu mwenyewe akili zangu zimeenda lesi. Wewe mwenyewe bado kijana, bado damu inachemka. Naona kama tutapasuana vichwa tu. Ni bora tufanye mambo yako na mimi nifanye mambo yangu.
Hii kazi mbona kazi ngumu sana? Nitaiweza kweli?
Nimekutumia hiyo pesa ukachukua dawa za mtoto na uzilete hapa, harakisha. Harakisha tafadhali. Mfaume, hauna namna, lazima utaingia kwenye mikono yangu.
Rupia, inaonekana kuna mambo mengi sana unayojua kuhusu mimi, na ndio maana nimekupelekea kwenda kumweleza mke wangu. Haya, sasa nimekuja mwenyewe hapa, hebu nieleze kuna nini?
Ni mimi basi. Mfaume ndo amepanga kuanzisha ndoa ya mkeka.
Ati unasema?
Mfaume amepanga kuanzisha ndoa ya mkeka.